Amka, kama uko juu ya mtu shuka, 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 shuka. Kama mtu akuja kumshukishe. Hatuna time ya kutengeneza babies na finance bill ni inatukaza hivi. Aya, ukitaka kwenda ku vote, cause lazima tu vote as Kenyans. Enda pale Google, search Memorandum Builder Finance. Hivi ndio inafaa kukaa, inafaa ikulete kwa hii page. Hivi. Ikikuleta hapa, scroll chini, scroll chini, chini, click hii button ya I understand, hata kama understand, click hapo, then tuna reject, hatu accept, click delete. Alafu sasa shuka each clause, sitaki kujua hata inasema sijui article what what, click zote, tunakataa zote. Mimi nime click zote, una click zote, make sure hapa hii kanini una click. Unaona nime nini tena, wacha sasa ni click tena nikatae. Yes, una click kila kitu mpaka chini. Mpaka chini. Ikishafika unaambiwa ask a parliament a question, do you have a question? Andika swali yako hapo, your details, utaandika jina yako na email, stories organization achana nazo. County eko kwa county gani? Alafu utaona itaenda kwa kina nani? National Assembly. Alafu hapa chini itakuja na your name, submitted by your name, your email. Alafu sasa shuka chini, shuka chini, shuka chini, vitu zenye umedelete zote ziko hapa, and then click send memorandum. Wewe amka, amka, hatutaki ufala. Hebu amkeni, amkeni. Kama uko juu ya mtu shuka, shukisha, ashukisha. Tunataka ku reject finance bill. I don't know why you are sleeping. Please use your Google vizuri. Enda pale Google, search Memorandum Builder Finance, go in, reject the finance bill. There is no way rent yangu ita increasiwa. There is no way M-Pesa yangu nitakuwa nakatwa. There is no way sijui, hey, amkeni, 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 amkeni. There's.
Let everybody deal with your own MP kwa sababu ya hii finance bill. We shall not keep quiet anymore. Kila mtu aongee na MP wa kwake, apitishe hiyo finance bill yake na familia yake, lakini sio finance bill ya Wakenya. Ni hayo tu kwa leo, na kwa sababu tunasemanga mnaona kana kwamba iwezekani, tafadhali msikubali finance bill ipite taifa hii ya Kenya this time round. Ni hayo tu, ninawapenda Wakenya na watu ya Nakuru nawapenda.
It's Monday, May 25th. I hope everyone is holding up okay. There's different reports coming in of roadblocks in some areas, goons in some, disrupted protests. It's still very early in the day. I know I'm supposed to head out in a bit, but I'll have to recalculate if that's something that we need to worry about. Please let me know in the comments down below how you're doing and if you're okay. But I wanted to come here and remind us that we have a deadline today at 5 p.m. that matters to all of us, and that's the public participation for the Finance Bill 2026. Now, this finance bill has been analyzed by some really brilliant people across the net, so I don't want to go into it too much, but I will say rental income tax going up from 7.5 to 10%, that pressure lands somewhere, very likely your rent, right? And 16% VAT on digital transactions, I think that comes right to your fees. And those are just some of the red flags that a lot of people are talking about. There's minimal green flags, but a lot of it comes back to what CS John Mbadi says, which is widening the base. And in many ways, it's vague. I think it speaks to, I'm not an economist or lawyer, but it comes at you sideways. This finance bill doesn't come at you straight. It's coming at us sideways. So we need to be very cognizant. You can just write a sentence. I oppose the 16% VAT on digital transactions. Send that to the emails that I'll provide in the caption. Make your voice heard. This matters to all of us. This matters to all of us. It's official with Janet Mbugua. Public participation ends this evening at 5 p.m.
Raundi hii kwa demonstration ya 2026 finance bill, tuvisit hao waheshimiwa kwa manyumba zao, be it in Nairobi ama back in the village, penye watapatikana tu, tukae nao chini, tukunywe chai, to have lunch na pia watupikie supper. Hii time yote tuwaulize mbona wanasupport hii finance bill na wanajua kwamba inakandamiza Mkenya. Mkenya ndiye analipa ushuru. Alafu baadaye tukarudi manyumbani, kesho yake tuvisit biashara zao, tuwaulize bado mbona wanasupport hii finance bill kabisa, na wanajua kwamba imeua economy ya Kenya, na wanajua kwamba Mkenya hafaidiki kwa chochote. Wajamaa, this is the only time to rise and fight for our country. Otherwise, we are going to suffer. Thank you very much. Anyway, I'm Wafula Richard. Thank you.
It would have made a lot of sense if when you increase taxes, there is something wananchi are getting. For example, if You want to raise taxes, tell us which areas of our lives have become better by the taxes you collected last year. Just do an audit. But this idea of just increasing taxes to raise the expenditure of the executive government without telling us how much money you put into development, we will not finance your luxury, Mr. Man. Ruto, we will not finance your luxury. We will not. Tell us what our money is doing. We'll be comfortable with the taxes.
Wakenya wakipitisha finance bill 2026, saa hii hatutaenda street, hatutatoka town kuenda kufunga barabara. Saa hii tutaenda kwao. Si unajua mahali mbunge wako anaishi? Si unajua mahali seneta wako anaishi? Si unajua mahali gavana anaishi? Si tunajua mahali rais anaishi na deputy president. Saa hii hatutaenda street. Hamwezi tufanyia maisha yetu yakuwe ngumu na yenu tu mnaendelea kuenjoy maisha. Hamwezi kutuongezea taxes left, right and center with nothing to show on the ground. Saa hii mkifanya ufala, mtukaushie maisha, hata sisi wa Kenya tutafanya maisha yenu yakuwe ngumu. Kila asubuhi ukitoka kwa nyumba utakuwa unatupata kwa mlango wako, utatueleza nani amekutuma, nani amekuruhusu muende mpandishe bei ya mafuta, muende muharibu masomo, mumeharibu afya, hakuna barabara zinajengwa, mnaendelea kuchukua madeni, na sisi wa Kenya tunaendelea kunyamaza, na tukikasirika tunaenda kufunga barabara. This time round hatutafunga barabara, tutawapata kwenyu, tutakuja mpaka kwenu, na kwenu tunajua.
Kuwakumbusha tu, okay? Mkipitisha hiyo bill, finance bill, tunakutana tu na nyinyi makwenu, the official residence of the MP hapo, okay? Hapo house allowance sijui nini, hiyo ni tax ya Wakenya wamekatwa. Tunakutana tu hapo. Si public participation inaisha kesho after mumeita comrades mkawapatia 1500 na vitambulisho fake. Oh, they participated. Safi. Sawa. Tutakutana tu na nyinyi hapo. Wewe ukiingia na Range Rover yako, mi naingia na akala yangu. Tutatumia diplomacy. Ikikataa, tutakutandikia tu hapo kwako. Okay? Nyi watu mko na viburi na ni sisi tuliwapigia kura. Sasa wacha tuone kama hiyo siku kiburi itakuwa huko ama hapa chini. Omba sana ukikutwa ukuwe na tumabawa. Upepe hata ukae juu ya miti. Power saw ikiwa wapi? You people joke with Kenyans so much.
Ruto must go. A people united can never be defeated. Tao tumedonjo. Tao tumedonjo mazee. A people united can never be defeated. Siri ni numbers. Siri ni numbers, watu wangu. Mto.